Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo ni siku nyingine tena tumekutana katika darasa, na leo tutakwenda kuangalia utukufu wa majina 28 ya Barhatih, na tutazungumzia jambo moja ambalo linasema siri iliyopo katika majina ya Barhatih katika kupata utajiri na mafanikio. Unaweza kuwa umeshasikia maneno mengi kuhusu Barhatih, kwamba Barhatih inavuta, Barhatih inaadhibu, Barhatih inaweza ikakupa mali, Barhatih inaweza ikakufanyia jambo kadha wa kadha. Na ukawa umeshasoma kitabu cha Barhatih miongoni mwa vitabu vyake, ima labda kutoka kwangu au kwa mtu mwingine, lakini yawezekana ukawa hujakiona kipengele cha kuvuta utajiri na mali, au umeshawahi kukiona, au siri hii umeshawahi kuisikia kwa mtu mwingine, au ndo unaisikia kwangu. Yote inawezekana. Sasa leo nitakuja kukuelekeza namna gani watu wanavyotumia haya majina ya Barhatih katika kuvuta mali na utajiri na mafanikio ya namna tofauti tofauti. Kabla sijakwenda kwenye somo, nataka nipitie komenti moja ya bwana mmoja alikomenti kwa haraka haraka, sikumbuki ni jina la ngapi, ila huyu bwana alisema kwamba kwenye comment kwamba haya majina ya Barhatih ni hatari, mimi nimeyatumia wiki moja, tena sikuwa nasoma siku zote, ila nimepata simu ya 300,000 na kompyuta. Akasema naombeni wale ambao hamjaanza kuyasoma msisome kwa sababu mtajenga. Afu akaweka emoji za kucheka. Kama utakuwa kupitia comment hiyo, huyu bwana nataka nimzungumzie. Kwa nini alisema vile na kwa nini alimaliza kwa staili ya kuwazuia watu wasiyasome majina haya? Kwa sababu anaamini watajenga. Sasa hii comment kuna mtu mmoja alisoma, afu akanipigia simu akaniambia, "Che, kuna siri gani hapa katikati?" Sasa nikasema hili jambo nitakwenda kulijibu katika channel ili watu wengi wapate faida, hususan wale subscriber wanaofuatilia darasa katika channel hii ya Tiba Facts Online TV. Huyu bwana yeye anasema amesoma ndani ya wiki moja tu, lakini hakusoma siku zote. Lakini katika maombi yake alikuwa anaomba vitu vyake anavyojua yeye, lakini amepata simu ya 300,000, amepata na kompyuta. Akatoa tahadhari kwa wale ambao hamjaanza kuyasoma jina haya, naombeni msisome kwa sababu naamini mtajenga. Kwa lengo lake anataka msisome nyinyi mkapata manufaa yale aliyopata yeye, huenda mkapata makubwa zaidi kuliko yale aliyopata yeye. Japo aliweka emoji za kucheka na utani, lakini huo ndo uhalisia wa mambo. Nakumbuka kipindi mimi sijaanza kuyafundisha majina ya Barhatih, walimu walionifundisha namna ya utumiaji wa majina haya, wengine walinipa siri ambazo nikikwambia hapo unaweza ukashangaa. Mtu mmoja aliniambia, "Shehe, mimi Barhatih imenitembeza dunia nzima kufanya tiba, nafanya tiba na watu wa nchi mbalimbali." Akanitajia nchi ambazo sijawahi kufikiria hata kama mimi nitaweza kufika, lakini asamisha kanyaga pale kwa ajili ya dua tu. Na akasema mimi situmii dua zingine zozote, natumia Barhatih tu. Sasa unaweza ukawa umeshasikia kauli hii lakini ukawa hujaielewa kwamba inatumikaje hiyo Barhatih. Ni simple na clear zaidi. Sasa tutaangalia namna gani unawezaje kuyatumia majina ya Barhatih katika kuvuta mali na utajiri na mafanikio mbalimbali. Kiukweli ni kwamba Barhatihi ni majina ya Mwenyezi Mungu yaliyo katika lugha ya Kiisirhania, wengine wanasema lugha ya Kiebrania. Na majina haya yana nguvu sana, na siri iliyopo katika nguvu ya majina Barhatih, kwa sababu kila jina moja linatumikiwa na mahudamu zaidi ya 50,000. Jina hili moja.
Tunapozungumzia mahudamu, kuna wengine wanaweza wakawa bado tumewaacha. Mahudamu ni watumishi wanaokitumikia kitu fulani. Kwa mfano, wewe unayenisikiliza una mahudamu wako, malaika wako, tuseme kwa lugha nyingine, tuseme malaika wako, ambao wao kazi yao ni kukuchunga na kukusimamia katika mambo mbalimbali walioamrishwa na Mwenyezi Mungu kwamba bwana huyu mumpe ulinzi, bwana huyu mumfanyie kadha wa kadha. Hata hiyo riziki yako unaipata wewe leo, wapo mahudamu waliofanya kazi hiyo ya kukufikishia hiyo riziki yako. Sio tu wewe labda ujanja wako au elimu yako ndio imekufanya wewe ukaipata riziki. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu, mtu yoyote riziki yake itakapokwisha hapa duniani, sharti la kwanza atakiwa afe. Anatakiwa afe kwa sababu mpango wake wa riziki umeisha. Ukirejea katika wale wanaosoma hadithi mbalimbali za vitabu vya Mwenyezi Mungu, kuna ile hadithi moja ya Nabii Isa alayhi salamu au Yesu aliwahi kuulizwa na wanafunzi wake kwamba embu ile safina ya Nabii Nuhu ilikuwaje kuwaje? Ilikuwaje kuwaje? Sasa Yesu yeye akasema hiyo shoti tu, mimi nitajibu kwa kumleta mtu miongoni mwa watu walioishi katika zama za Nabii Nuhu. Akamfufua mmoja kati ya watoto wa Nabii Nuhu. Sasa yule mtoto alivyofufuka, kuna mambo mengi yalitokea pale. Lakini sitaki kuzama sana ilikuwaje, lakini nataka nikufafanulie kwamba riziki ya mtu inapoisha anatakiwa afe. Hapo ndo naposimamia. Basi yule mtoto wa Nabii Nuhu alipofufuliwa akaanza kuulizwa maswali na wale wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo akaanza kuwatafasiria, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, upana wake ulikuwa hivi, urefu wake ulikuwa hivi, kwenda juu, kimo cha chini, sijui ghorofa ya kwanza walikawa nyama, ikawa hivi, ikawa hivi. Sasa mwisho kabisa alipomaliza kuwajibu maswali akasema, basi wewe rejea katika makazi yako. Yesu akasema hivyo, au Nabii Isa akasema. Lakini wale wanafunzi wake wakatamani waende naye katika vijiji vyao, wakaishi naye kama watu wengine wanavyoishi. Isa alayhi salamu akasema hivi, huyu mtu hawezi kwenda tena duniani kuishi kama sisi tunavyoishi, kwa sababu riziki yake imesha kuisha. Nani atakayemlisha huyu? Kumbe Mungu ameshaweka utaratibu kwamba riziki yako ikishaisha tu, wewe sharti lako la kwanza takiwa ufe. Kwa mahudamu ni moja kati ya viumbe vya Mwenyezi Mungu, na mahudamu wapo aina nyingi. Kuna mahudamu wa kijini, kuna mahudamu wa kimalaika, kuna mahudamu mbalimbali. Hata hii miti unayoiona, unaipita, unaikanyaga, mingine unaikata, ina mahudamu wake. Na ndio maana ipo miti ya kiroho ambayo ukiitumia katika tiba inakusaidia, na ipo miti ya kijini ambayo ukiishi nayo katika mji wako unaweza ukapata madhara. Kwa mfano mti unaoitwa katapra au jina lingine wanasema mpango wa uzazi. Ni mti fulani unatoa majani yanakuwa yanajikata vimatawi matawi, tena kwa urembo mkubwa, lakini mti ule ukiishi nao katika nyumba yako utapata mikosi na mabalaa makubwa sana. Ni miti ya kijini ile, na wanaishi viumbe wa kiroho pale. Kwa hiyo kila jambo unaliona lina mahudamu wake. Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye majina Barati, haya majina yana malaika wake maalum wanayoyatumikia. Na wale malaika unapokuwa unazungumza tu kuyataja yale majina, basi haraka sana huwa wanafika eneo lile, na wanachotaka ni kusikiliza wewe unasema nini baada ya kusoma majina yale, kisha wanakwenda kutekeleza lile jambo ulilokuwa umelikusudia. Sasa unawezaje kutumia majina Barati katika kuvuta mali,utajiri, mafanikio au kutengeneza maisha yako, mipango yako? Maana mwingine anasema mimi sitaki mali, mimi nataka nitengeneze kitu fulani. Sasa siri iliyopo katika majina Barati, unaweza ukaombea jambo lolote unalolitaka, ima zuri au baya. Ila katika mpango wa uzuri na ubaya kuna sharti mbili. Sharti la kwanza, kama una jambo lako zuri, kwa mfano mtu anaomba mali, anaomba utajiri, anaomba maendeleo, anaomba nyumba, anaomba gari, pikipiki, kiwanja, mke, mume. Sharti lake anatakiwa ayasome majina haya kwa nyakati maalumu, ima ajitengee muda asubuhi baada ya salati alfajiri au baada ya salati la ishai au muda wote atakaoona yeye ni mzuri kwake wenye utulivu, ndo asome kwa utaratibu utakaokuelekeza hapo mbele kidogo. Au kama ni usiku ameamka asome, lakini Ajitahidi kutumia zile bukhuli nzuri. Bukhuli ni vichomwa au ima iwe ubani au udi. Kwa upande wa udi, udi sandali ndio rafiki mkubwa wa majina ya Barati na udi dua. Zikichomwa hizi udi mbili pacha, yani unachoma udi wa sandali udi na udi dua kwa pamoja, kipindi unasoma majina haya inapendeza zaidi. Lakini kwa upande wa bukhuli ya ubani, kama utapata ubani maka, ubani kandari na ubani zuhura, hizi ni mizuri katika kuombea mambo yako yale ya khailati. Nyakati ziwe nzuri pia. Japo ukijitengea kwa mfano kusoma asubuhi au jioni, hii haitozingatia ni wakati gani, ila ni muda tu ulioutaka wewe. Lakini unapoombea majina ya Barati katika majambo mabaya, kwa mfano kumwadhibu mwizi, kulipa visasi, kuadhibu waliokufanyia uadui kama uchawi, kukuloga, kuvunja ngome za maadui zako na mambo mengine yanayofanana nayo, italazimika uzitafute nyakati za shari. Zikishaingia ndo usome majina haya ukiambatanisha na bukhuli shari. Nyakati za shari ni kwa mfano nyakati za Zohari ambao ni utawala wa Jumamosi, au katika siku yoyote utaangalia Zohari anaingia saa ngapi, au nyakati zingine ni Mirihi ambao ni utawala wa Jumanne, au katika siku yoyote uliopo utaangalia Mirihi anaingia saa ngapi, ndipo usome majina hayo kwa makusudio yako yale mabaya, yale labda kumwadhibu mtu, kurudisha vitu vyako vilivyopotea na kadha wa kadha. Huo ndio utaratibu wa kusoma majina ya Barati. Lakini pia bukhuli, utumie bukhuli shari au utengeneze ubani zile za shari zikiwa zimeunganika ndio uchome. Kwa mfano ukitumia halititi, bakalhadi, miatusaila, manemane, mruturutu, shubiri, sandarus na namna kama hizo. Ukizipata hizi ubani ukazichanganya pamoja, ukizilipua zinakuwa ni ubani shari au bukhuri shari. Au unaweza ukaenda dukani ukamwambia nipatie bukhuri shari, ipo inauzwa dukani kwenye maduka ya dawa za asili, waweza wakakupatia. Au ukasema nipatie ubani shari, upo unaitwa ubani shari, wenyewe ni kwa ajili ya mambo ya shari tu, basi unaweza ukatumia kuchoma, afu mwisho unafanya makusudio yako. Kwa hivyo ndivyo majina ya Barati yanatumika. Sasa mpaka hapo unaweza ukawa bado hujanielewa hasa majina hayo ni majina gani? Najua wasubscriber wapya ni wengi. Kwa bahati nzuri chaneli hii inapendwa sana na watu, hususan wale wanaopenda kujifunza darasa zilizonyoka. Sasa mtu anapotamani kujifunza darasa kubwa kubwa na zenye zimenyoka, wanatamani kuingia katika chaneli hii kujifunza mambo hayo, kwa sababu sisi tunajifunza na tunamaliza. Hatutaki mtu apate baadhi ya masomo kwa kukatikiwa katikiwa. Mwingine anakufundisha kidogo, anasema sasa hapo bwana utanipigia simu ukihitaji jambo hilo. Sasa sisi tunamaliza kila kitu ili uende ukajifundisha jambo hilo kamilika. Kwa hiyo nimetanguliza kusema au kueleza namna gani majina ya Barati yanavyoweza kutumika, ima katika jambo zuri au jambo baya. Nyakati nimetaja na bukhuli nimetaja. Sasa majina yenyewe yanasomwaje na ni majina gani? Sasa ipo hivi, majina Barati yana sharti au yana ufunguo. Unapotaka kuyasoma majina ya Barati, cha kwanza uwe na nafasi. Uwe na nafasi inayomaanisha kwamba usiwe na haraka au dharura za kukutoa katika mudi ya kusoma majina yale, ila uwe na nafasi ya kuweza kukaa na kustahimili mpaka muda uliotajwa wa kusoma majina yale utakapokamilika. Ima umesoma mara moja au mara 7 au mara 11 au mara 21 au mara 45. Yaani ujue kwamba huu muda nikiingia kuyasoma nitamaliza, nisitoke nje wala kwenye kikao kile kabla sijamaliza idadi niliyoitaja mimi au niliyoipanga mimi. Hapo ni sharti la kwanza. Sasa wewe tu unasoma jina la kwanza, la pili, la tatu, la saba, mtu anakuambia we fulani njoo, unaacha kusoma unakwenda. Hiyo haiwezekani na haikubaliki. Ndio nimesema nafasi inamaanisha hivyo. Kwa ukisema nataka nikasome jina Barati, hakikisha kwanza una nafasi ya kutosha ya kuweza kustahimili katika muda wote utakaokuwa umepanga kusoma majina haya.
Jambo lingine inahitajika usafi, usafi wa kimwili kwanza. Huu ni wa kwanza. Usafi wa kimwili ni pamoja na mavazi yako na mwili wako usio unanuka majasho jasho. Pia usipende kutumia mafuta uzuri kwa asilimia kubwa unapotamani kusoma majina ya Barahati. Kwa wale waliosoma kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, kuna kipengele kimoja nimeandika kule mwishoni mwishoni, masharti kwa wanaohitaji kuita viumbe. Kakisoma kile kipengele kama una kitabu hicho cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Sasa kile kipengele kinagusa mahudamu wa aina zote, wawe wa kijini, wawe wa kimalaika, ile ni lazima. Kuna mambo yamezingatiwa mpaka hata uogaji, uoge kwa kusitumie sabuni zenye marashi. Sasa kile kipengele unaweza ukawa ulikasoma ila ukukaelewa. Nataka nikufanulie leo. Hawa viumbe wa kiroho, yani malaika au majini, unapotaka kuwaita katika eneo lako, hakikisha kwanza umezingatia haya ninayokuambia. Usafi wa kimwili ni muhimu. Kama unahisi mwili wako unanuka jasho au kuna mafuta ulipaka yanaweza kawa kero, wewe unaweza ukaona yanakuvutia, lakini kuna viumbe wengine hawavutii. Kwa mfano, marashi aina yoyote yanayonukia vizuri hawavutiwi nao majini. Kwa mfano miski ile ya marashi, ukiwa unapenda kupaka sana marashi ya miski, majini wengi wanakukimbia, hususan majini mahaba. Lakini wewe unafurahi, lakini jini mahaba hasogei. Na kuna marashi mengine, kwa mfano kama kina marashi yale ya nini, yale ya binti Sudani, marashi ya yapo marashi aina nyingi, muda hautoshi kuyataja. Hayo yote ni marashi ambayo ukiyapaka majini wanakimbia, lakini unaweza ukafurahia. Kwa ndio maana unapotaka kuita viumbe au unasoma elimu ya viumbe, jitahidi sana usilete harufu za ajabu ajabu. Ndio maana kunatajwa udi, kunatajwa ubani fulani. Sasa hayo ni mambo ambayo yanakuwa ni rafiki wa wale viumbe. Unaona? Usafi mwingine ni usafi wa kiroho. Kwa mfano, mtu anayekusudia kusoma dua ya Barahati kwa ajili ya maendeleo yake au mafanikio yake, ajitahidi sana kujiepusha na mambo ya uchafu wa kiroho. Uchafu wa kiroho hususan uchafu wa zinaa. Yaani asipende kuwa na wanawake tofauti tofauti zaidi ya yule mke wake anaishi naye. Ile unaishi na Mwajuma, kesho Mariamu, kesho kutwa Aisha, sijui yani hata kama wewe ni mwanamke usichanganye changanye sana kiasi ambacho ukaonekana wewe ni mchafu. Hicho kitu hakikubaliki wala hakitakiwi. Kwa hiyo jitahidi sana unapoingia kwenye mfumo wa dua Barahati, jisafishe katika mwili, jisafishe na kiroho. Kingine kinachovutia zaidi ili kupata mafanikio kwa haraka, jitahidi kuacha kula vyakula vyenye roho. Vyakula vyenye roho. Yaani ukishaanza kuyasoma majina Barahati kwa makusudi yako labda kupata mali, utajiri, maendeleo, viwanja, manyumba, magari, jitahidi kuzuia nafsi yako isipende kula nyama, samaki, mayai, maziwa, yani vyakula vyote vinavyoishi na roho. Na ili ukile chakula paka ile roho itoweke au ikichinjwe kile kichinjwa ndo uje ukipike ukile, au mazao yake, kwa mfano mayai au maziwa yake. Hivi vyakula viache, vina siri kubwa sana, sababu utawavutia wale viumbe watakuwa karibu na wewe na wataweza kukusaidia kwa haraka zaidi, tofauti na yule ambaye anakula na anafanya dua. Atapata majibu sawa, tukatae, lakini majibu yake yanaweza akachelewa. Yupo bwana mmoja aliniambia, "She, majina Barahati yamenisaidia sana. Kuna mtu mmoja ameugua miaka mingi sana, mimi nimemfanyia dua. Sasa sharti nilofanya mimi, kipindi namfanyia dua niliacha kula vyakula vya kiroho na yeye nikamkataza. Sasa she alipona kabla hata sijamaliza dua yangu, muda niliotaka mimi nimfanyie." Sasa unagundua siri iliyopo ni nini? Kumbe kitendo cha kumkataza yule bwana acha kula vyakula vya kiroho na yeye akaacha, alitengeneza mfumo wa kuwavutia wale viumbe waweze kumfikia kwa haraka na kumtatulia yale matatizo yake anayoyahitaji. Kwa hiyo kuna siri kubwa sana katika majina ya Barahati. Ndio maana elimu ya Barahati ni elimu pana, lakini moja kati ya dua kubwa sana ni dua ya Barahati. Kwa mtu anaitumia Barahati anaweza akawa anazungumza akiwa anajipiga kifua mbele kwamba mimi ni shehe mkubwa. Anaweza akawa anajiita shehe mkubwa, lakini siri yake kubwa ni kwenye Barahati tu. Dua zote anafanya, lakini akifika kwenye Barahati anaheshimu. Kwa namna kama hivyo. Jambo lingine katika usomaji wa majina ya Barahati ili majina yaende vizuri ni kuswali rakaa mbili kabla hujayasoma. Kuna mtu mmoja aliniuliza, sasa shehe, mimi ni Mkristo, je, nawezaje kuyatumia majina ya Barahati? Nikasema ni kwa kuyasoma tu. Sasa kwenye hichi kipengele cha kuswali yeye atakuwa haswali. Lakini cha ajabu, aliyesoma majina ya Barahati Akiwa hajaswali kwa makusudio tu kwamba kwa kuwa sifahamu kuswali, basi atapata matokeo. Lakini na wewe unayejua kuswali, hususan Muislamu mwenzangu, ukiswali ndio ukasoma majina Barati utapata matokeo kabla au kwa haraka zaidi. Kuswali zile raka mbili ni ufunguo wa kufungua milango ya mahudamu wa majina Barati wa kufikia kwa haraka na waweze kukutimizia lile jambo lako. Na wao wanatimiza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, sio kwamba labda wao wana hazina ya mali, wana hazina. Wao watafanya kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa wewe umemwomba Mwenyezi Mungu kupitia majina hayo. Kwa hiyo italazimika upate rakaa mbili, na kabla ya rakaa mbili ujitoharishe kwanza, kama tulivyosema, usafi wa mwili na mavazi pia ikiwemo, nafsi yako iwe nzuri, isiwe na machafu machafu mengi. Kama utaona unahisi una machafu machafu, fanya toba kwanza. Swali rakaa mbili, sunatu tauba. Ukishamaliza muombe Mwenyezi Mungu msamaha, fanya istighfar mara 100 kuomba msamaha, then ndio uende kwenye ile swalatul haja rakaa mbili nayo ambayo utalazimika usome katika rakaa ya kwanza waweza soma ile suratu Kadri na suratul Fatiha mara kumi kumi, yani baada ya kunuia unaswali swala ya haja, alafu ukafungua swala au ukaanza kwa kusoma alhamdu, italazimika usome suratul Kadri, yani ile inna anzalnahu fi lailatul qadri kwa idadi ya mara 10 baada ya suratul Fatiha. Lakini baadaye utamaliza raka ya kwanza, raka ya pili utakuja na kul huwallahu na zenyewe utazisukumia 10 kwa kutanguliwa na alhamdu. Baada ya hapo utatoa salamu, utaenda katika sijida ya kwanza, sijida ya mwisho pale utasema ya Kudus, ya Kudusu, ya Kudusu, ya Kudusu kwa idadi ya mara 7. Kisha unaweza ukasema haja zako ukiwa katika ile ile sijida ya mwisho, ukazungumza kile unachokihitaji. Makusudio yako ni nini ya kuswali hiyo raka mbili za sunnatul haja. Ukishamaliza tutoa salamu kulia na kushoto, kisha utakaa kidogo kwa kuleta zile nyuradi. Utafanya istighfari kwa idadi ya mara 100. Wasiofahamu istighfari ni kuomba msamaha. Astaghfirullah, astaghfirullah, au nastaghfirullah, nastaghfirullah, au astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullah yoyote ile inaingia, unayojua wewe au aliyekufundisha mwalimu wako, inaingia hapo. Soma mara 100, kisha utasoma, utamswalia Mtume swalla salama kwa idadi ya mara 100, Allahumma swali ala Muhammadi ya Rabbi swali alaihi wasallam, au vyovyote vile, au ile swala ya Nabii Mtume swalla salama akiwemo na Nabii Ibrahim ambayo inatumika hata kwenye swala kumalizia swala katika tahiyatu kubwa. Yoyote swala ya Mtume inaingia hapo. Ndio maana sitaki kuleta soma labda hivi labda soma yani wewe kama unajua kumswalia Mtume vyovyote vile utakavyoweza au utakavyojaliwa au ulivyofundishwa na mwalimu wako, mswalie Mtume mara 100, kisha sema ya Latif, ya Latif, ya Latif kwa idadi ya mara 129. Ukishamaliza hapo umefungua sasa. Yaani kama ulikuwa una bisha hodi katika geti la tajiri mmoja mkubwa ambao unakwenda kuomba haja zako, basi sasa hapo umefunguliwa. Sasa ukishafunguliwa ndo unataka uanze kuzungumza zile haja zako. Oh bwana, mimi tajiri nimekuja, nahitaji 1 2 3, nahitaji kadha wa kadha wa kadha, basi namna kama hivyo. Sasa ukishamaliza ndo sasa utaanza kuziandaa hizo bukhuri zako, kama ni ubani wako utaanza kuuchoma au udi wako utachoma, kisha utaanza kuyasoma majina ya Barati. Na jina moja la Barati nasoma mara 2 ndio inahesabika ni moja. Na utakapoambiwa usome idadi fulani ya majina ya Barati, ni kusoma jina la kwanza mpaka la mwisho ndio inahesabika moja. Lakini kumbuka jina moja inatajwa mara 2. Kwa mfano, ili utamke Barati na ikakamilika umesoma Barati, jina la kwanza hilo inatakiwa useme Barati Barati. Jina la pili linaitwa Kariri, inatakiwa useme Kariri Kariri. Hapo ndio itakuwa inahesabika hivyo. Lakini ili majina yote ionekane umeyasoma mara moja, ni kusoma jina la kwanza mpaka jina la mwisho. Hapo ndipo umesoma mara hii mara moja. Ndio maana nikasema kunahitaji nafasi. Majina yenyewe hapo 28. Kunahitaji nafasi ya kutosha kuweza kustahimili Kukaa katika kikao hicho. Kwa hiyo ukishamaliza utaelekea kibla ukiwa umeshaandaa bukhuri zako kulingana na mahitaji yako. Baada ya hapo utaanza kuyasoma majina ya Barati. Kwa mfano unaweza ukaanza kusoma kwa kusema Bismillahirrahmanirrahim, Barati Barati, kariri kariri, tatiri tatiri, turan turan, mazjal mazjal, bazjal bazjal, tarkabi tarkabi, barhash barhash, galmash galmash, khutuli khutuli, kanahudi kanahudi, balshan balshan, kadhihiri kadhihiri, na musharakhi na musharakhi, balhayulan balhayulan, bashkailahi bashkailahi, kazmaz kazmaz, angalaliti angalaliti, kablatan kablatan, gayaha gayaha, kaidahulan kaidahulan, shamkhahiri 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 shamhahiri shamhahiri shamhahiri, bikatwahunia bikatwahunia, bashalishi bashalishi, tunashi tunashi, shamkhabaruhum shamkhabaruhum. Hapa nimesoma majina 28 ya Barati. Hiyo itahesabika ni moja. Na baada ya hapo utarudia tena na tena. Sasa idadi ya kusoma Barati, zipo idadi tofauti tofauti kulingana na isidadi tofauti ulioitamka. Yaani isidadi ni kile kiwango cha kuvumilia. Unawezaje kuvumilia kusoma kwa muda fulani? Sababu mioyo ya watu inatofautiana. Kuna mwingine ana uwezo wa kusoma kidogo akawa amechoka nafsi. Sasa usilazimishe kusoma mara nyingi wakati nafsi yako inachoka mapema. Majina ya Barati yanaweza kasoma mara moja, yanaweza akasomwa kwa idadi ya mara 7, yanaweza akasomwa kwa idadi ya mara 11, yanaweza akasomwa kwa idadi ya mara 21, yanaweza akasomwa kwa idadi ya mara 45 na namna kama hivyo. Pia kuna idadi zingine, kuna idadi ya mara 47 inaweza ikawa hujai kuisikia, ila ninakwambia wanasomaga wengine mpaka kwa idadi ya mara 47. Kuna idadi ya kusoma kwa idadi ya mara 313, lakini huko ni katika viwango vingine, lakini hatujavifundisha sisi kwa sababu vina shida kidogo. Kwa mtu anayesoma kwa idadi ya mara 313, huyu anataka kulipua bomu, kuleta maangamizi katika maadui zake na namna tofauti zile za hatari zaidi. Sababu mtu anaposoma mara majina Barati kwa idadi ya mara 313 akiwa anataka kufukua hata uchawi katika nyumba yake, hilo linawezekana na jambo likatokea kabisa katika nafsi yake akalishuhudia. Kwa hiyo utasoma kwa idadi hiyo ulioitaka wewe. Kwa mfano ndo unaanza majina ya Barati kuyasoma, mimi nakushauri usome angalau basi kwa idadi ya mara 7. Japo katika vitabu vingi wamesema kwa mtu anayeanza kufanya urafiki na majina Barati basi asome hata mara moja kwa siku. Isipite siku hajasoma majina Barati mara moja. Lakini mimi napenda ungeanza mara 7. Uvumilivu wake ukiwa mkubwa kidogo ongeza iwe mara 11. Ukizidi kustahimili fanya mara 21. Ila idadi nzuri na mara 45 ndio idadi yenye raha zaidi. Kwa mimi siwezi kusoma majina ya Barati mara 7 nikalizika. Yaani mpaka nisome angalau mara 45 ndo nitaona kidogo moyo wangu umetulia. Na uzuri majina ya Barati yana asili ya kumpa mtu hamu ya kutamani kuendelea kuyasoma. Nini maudhi na changamoto za kusoma majina ya Barati? Kwa anayeanza kuyasoma majina ya Barati, yapo maudhi au changamoto atakazokutana nazo. Moja kati ya changamoto ni kuvumilia muda wa kuyasoma majina ya Barati. Italazimika ukae uyasome mpaka idadi ile uliyoipanga uimalize, ndio unyanyuke katika kile kikao. So usome mara mbili mara tatu, mtu anakuambia we Juma, njoo huku tukupe maelekezo, unatoka unakwenda kupewa maelekezo unarudi ndani, haiwezekani. Au we Asha au Ashura, njoo chukua hivi vyombo upeleke si wapi, haiwezekani. Ni jambo ambalo linahitaji muda. Kwa hiyo lazima uwe una uwezo kuvumilia, na kama ni wako hapa watu tahadhari bana, naombeni msinisemeshe mpaka atakapotoka mimi mwenyewe ndani au chumbani kwangu, basi namna kama hivyo. Changamoto ya pili, majina Barati hayasomwi katika mkusanyiko wa watu wengi. Labda mtu ameenda msikitini akaona ndio nafasi nzuri akaanza kusoma majina Barati na wengine wanamsikia. Hapana, sawa, sio dhambi, lakini majina Barati yanahitaji utulivu, yani sehemu tulivu, sehemu iliyotulia ya upweke, ndio usome majina Barati. Pia majina Barati yanapendezwa uyasome katika mwanga hafifu. Mfano unatumia mishumaa, na sio vizuri kutumia hizi taa za kisasa hizi zinazotumia umeme ima wa sola au wa gredi ya taifa ambao tunasema TANESCO, au katika nchi yako unatumia umeme ule wa kimataifa, yani kwamba ni umeme unaotumia hizi taa za kisasa. Majina Barati hayapendi hivyo, sababu watakuja mahudamu pale, sasa wanachukia au wanaogopa ule mwanga.
Kwa hiyo jaribu kupunguza taa zako, ima utumie mishumaa mbadala wa mwanga wa taa. Changamoto nyingine, anayeanza kusoma jina Barati atakutana na hii hali, na hii hali hatoikwepa mtu yoyote miongoni mwenu. Kuumwa na kichwa baada ya kusoma jina Barati, au kipindi unaendelea kuyasoma jina ya Barati, mwanzoni kichwa kitaanza kukuuma zaidi. Sio cha ugonjwa, ni kichwa tu kitakuuma, baadaye kitapoa. Nimeuliza swali hili, kwa nini kichwa huwa kinauma kipindi unasoma jina Barati? Nikasema ni kwa sababu ya nguvu ya mahudamu unayoivuta pale. Wanakuja malaika wengi, viumbe wa kiroho wengi katika eneo lile unalosomea. Sasa ile nguvu ya kiroho ni nguvu ambayo binadamu yoyote hajaizoea. Ile nguvu wanaipata ni majini na malaika peke yao. Sasa ile nguvu wanapokuja, wanakuja nayo. Sasa wanakuwa kama vile wanakuingizia wewe, ni kama vile simu yako hiyo ulioishika kipindi unasikiza hii clip yangu imeisha chaji. Sasa ili endelee kuwa stahamilivu na kufanya mawasiliano ya kutuma message, kuangalia video, sio kuingia YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, inalazimika ipewe chaji. Sasa lazima utaichaji. Sasa ile unapoichaji unaiongezea moto ili endelee kustahimili katika yale matumizi yako. Basi na wao majina Barati, wale mahudamu wanapokuja wanakupa wewe nguvu ya kiroho. Hilo ndo faida ya kwanza unaweza kuipata msomaji. Wanakupa nguvu ya kiroho ambayo wewe binadamu huna. Na hii nguvu hii ukishapewa kuna matokeo sasa utaanza kuyaona. Sasa nitakutajia mwishoni hapo. Kumbe wanapokuja ile unasema barati barati, kariri kariri, tatili tatili, turan turan, masjal masjal, bajal bajal. Wale malaika wanakuja kwa nguvu, wanakuja katika ile eneo, wanakujaza ile nguvu ya kiroho, wanakujaza ile nguvu ya kiroho zaidi na zaidi. Mwisho wa siku mwili wako unaanza kuitikia. Sasa uitikio wa ile nguvu, ili ujue nguvu hiyo umeipata au imekuja, ni maumivu ya kichwa ataanza kuleta habari yake. Na kumbuka kichwa ni indicator. Mtu yote anapoumwa na kichwa, ugonjwa sio kichwa, ugonjwa unakuwaga tumboni. Lakini kichwa kinaonesha kama indicator ya gari au ya basi au ya pikipiki, yani kuonesha kwamba huyu bwana anakata kulia, anakata kushoto. Lazima itawaka indicator ya kushoto au itawaka ya kulia au atawasha hazard, yani double hazard, zile indicator zote mbili, yani kukuonesha mimi nanyoka au nimebeba kitu cha hatari. Hizi zile ni taarifa. Sasa na kichwa huwa ni kinatumika kama taarifa kukujulisha kwamba kuna jambo limeingia katika mwili wako, fanya uchunguzi ulete solution. Kwa hiyo ile nguvu, kwa kuwa mwili wako umejazwa nguvu maalum ya kiroho, sasa ili mwili au wewe ujue kwamba kuna nguvu imeingia, japo sio lazima kujua imeingia au haijaingia, lazima kichwa kitaanza kukuuma. Lakini ukizoea kuyasoma soma, ile hali itapotea, kwa sababu mwili wako utakuwa umeshashiba ile nguvu ya kiroho. Ni sawa na simu, ikishapokea moto wa kutosha, ikijaa itaacha kupokea moto. Ndivyo ilivyo na binadamu, hivyo hivyo. Nimekupa mfano huu, huenda ukanielewa zaidi kuliko siku zingine zote, labda uliwahi kumuelewa mtu. Kwani kichwa kinauma? Kwani kichwa ipo hivyo? Ni chaji maalumu au ni nguvu ya kiroho unapewa? Sasa nini faida ya nguvu hii? Moja kati ya faida ya nguvu hii, kama kuna uadui wote unaofanyiwa, wale maadui zako wanaanza kupata tabu kwa hii nguvu ya kiroho. Kama kuna mtu amekusudia kukufanyia ubaya, basi ubaya ule utaanza kumwathiri yeye mwenyewe. Kama kazini kwako kulikuwa kuna migogoro, unachukiwa, mara unafanywa hivi hivi, utashangaa wale wanaanza kukunyenyekea, hata kama hujaomba jambo hilo, kwa sababu tayari wewe unaonekana ni mtukufu zaidi ya watu wengine. Kwa ndivyo ilivyo. Kuna habari nyingi sana ningekupa hapo, lakini muda hautoshi kuzungumzia yote. Lakini hiyo nguvu ina faida nyingi. Utashindikanika kulogeka, utaogopeka mtaani kwako, watu wengi watakuheshimu, utakuwa mtukufu, utakuwa na nuru maalumu. Unaona kipaji chako, kama una kipaji fulani kitang'aa, kama una biashara zako zitakwenda vizuri. Hiyo hiyo nguvu unaiona wewe ambayo ndio imeanza kukuumiza kichwa, lakini italeta faida nyingi na nyingi. Lakini mwishoni utakapomaliza kusoma jina Barati, omba dua yako unayoitaka. Yaani usimalize tu Barati kuisoma alafu ukaondoka na kuondoka kwenye kawa. Majina ya Barati anataka ukishamaliza kusoma uzungumze unataka nini. Sasa ndio utaanza kusukumia zile haja zako. Ya Rabbi, kwa utukufu wa majina haya ya Barati, nahitaji unifanyie wepesi nipate nami utajiri, nahitaji nijenge nyumba, nahitaji nitembelee gari, Nahitaji nipande cheo ya Rabbi, nahitaji niwe mtukufu miongoni mwa watukufu, nahitaji kipaji changu kionekane, niwe maarufu. Zungumza vile unavyotaka, alafu uwe na subira katika kusubiri majibu, kwa sababu kuna mwingine anasema shehe, sasa matokeo nitaanza kuyaona lini? Yaani kuna watu wanapenda ile zile shortcut. Sasa maisha ya shortcut hayapo hivi. Wewe soma kwa utaratibu tulioelekezana, alafu ufanye subira kusubiri matokeo. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, yale unayoyataka utayaona mwenyewe kwa macho yako kabla hujasahau, ili na kuhakikishia wale wote waliofanya barati matokeo waliyapata kabla hawajasahau. Sikwambii ni muda gani. Kuna mwingine anasoma leo, kesho anayaona matokeo. Kuna mwingine anasoma leo, baada ya wiki moja, wiki mbili anaona matokeo. Kuna mwingine anasoma leo, baada ya mwezi mmoja au miwili anaona matokeo. Sasa nikuulize ndugu yangu, kuna tabu gani we kama umeomba nyumba leo alafu Mungu akakujalia kukujibu dua yako baada ya miezi 6 ukapata nyumba? Kuna tabu gani kuvumilia? Kama hakuna tabu basi fanya, na mengine yote yako hivyo, kwa sababu kuna mwingine ana haraka. Nikisoma sasa dua barati matokeo nitaanza kuyaona lini? Hii kauli naichukiaga sana, ni kauli ya wavivu na wasioweza kustahimili. Fanya kwanza juhudi, juhudi ikifanyika Mungu ataangalia, kwa sababu hapo umuombe shetani, unamuomba Mungu na Mungu ndo mtoaji na Mungu ndo atakayekadiria kwamba huyu bwana nimpe, kwa sababu ameweza kustahimili, ameweza kuniita mara nyingi, ameweza kuniridhisha, basi na mimi nimridhishe katika yale anayohitaji. Kumbuka majina Barati yanaweza kaombewa jambo lolote la kheri au la shari. Utofauti ni zile nyakati mbili tu, utumie bukhuri shari au bukhuri heri katika kuomba jambo lako. Pia kama katika kazi mbaya labda za kuadhibu, tulisema mwanzoni kabisa kwamba hapo italazimika utumie bukhuri shari au banishari kama ni kazi mbaya, lakini uzingatie zile nyakati mbaya za kina Mirihi na kina Zohari. Ukiwa na dharura soma muda wowote. Maana dharura nayo haiwezi ikamfanya mtu akasubiri zile nyakati. Una dharura yako, jambo limekubana, soma nyakati yoyote, ila tumia bukhuri shari kwa sababu hichi ni kitu ambacho kinawezekanika kufanyika. Naona kwa hiyo hivyo ndio inatakiwa. Lakini mwishoni kabisa, kwa wale wenye vitabu vya Barati namba 2, kuna dua ya Barati. Ile dua ukishamaliza kusoma majina ya Barati yote kwa idadi uliyoitaka wewe, ile dua ina taratibu mbili: ima isomwe kwa idadi ya mara moja au mara tatu au mara 7. Unaposoma ile dua, kuna vipengele vidogo vya kutia nia katika ile dua. Ukiona kitabu cha Barati utasoma, kuna pahala utafika, kuna maandishi madogo madogo. Lile eneo ni eneo la wewe kusimamisha dua yako na kuzungumza unachokihitaji. Au ukiwa hujui au maeneo yanapatikana wapi, basi isome mwanzo mwisho, mwishoni uzungumze vile unavyohitaji. Unavyohitaji iweje. Hiyo itakuwa ni bora zaidi. Kwa wale ambao hawana kitabu cha Barati na hawaijui hiyo dua ya Barati, basi wao wasijipe kazi kubwa kusema sasa itakuwaje itakuwaje. Inatakikana wasome majina hayo ya Barati, mwishoni waombe dua yoyote wanayoitaka, alafu mwisho waweze kumaliza kuyasoma majina hayo, yani wazungumze kile wanachokuwa wamekihitaji. Lakini kwa yule mwenye hicho kitabu, basi inamlazimu aweze kusoma dua hiyo. Kuna kipengele kadogo katika hiyo dua anasema barakallahu fikum alaikum. Haya maneno ni maneno ambayo inatakiwa uyazungumze mwishoni kabisa umemaliza dua yako, kwa sababu hapo unawaaga wale mahudamu wa majina ya Barati. Sasa mnaagana kwamba umeshasukumia dua zako, basi haya maneno unaweza ukayamalizia mwishoni, na haya maneno kwenye hiyo dua hiyo mwishoni kabisa kule. Ehe. Lakini kama hauyajui na kama hauna elimu ya kuitambua dua hiyo, basi mwisho kabisa omba dua zako, kisha maliza kwa dua zako, swalie Mtume swalla salama, kisha maliza dua yako. Yaani usije ukamaliza dua Barati hujazungumza chochote. Sio vibaya, sio dhambi, lakini utakuwa hujafanya lolote.
Utanufaika tu kupata ile nguvu ya kiroho, lakini yale ya wanaonufaika wenzako hutoyapata kwa sababu hujatamka chochote. Hata kama unataka ulinzi, hata kama unataka upewe elimu ya ndoto, hata kama unataka upewe utabibu, zungumza kile unachokihitaji mwishoni mwa dua hiyo. Huo ndio utaratibu wa kusoma majina Barati kwa kupata kile unachokihitaji, ima mali, utajiri, nyumba, magari, vipandwa, mke, mume, unahitaji kuoa, unahitaji kufanya jambo fulani, unahitaji mtoto, unahitaji chochote unachokihitaji, yaani chochote kile unachokihitaji, dua ya Barati ina uwezo wa kukusaidia kukurahisishia. Unalogwa wewe, mitihani mingi, soma Barati. Mwenyezi Mungu awaumbue wabaya wako na ikiwezekana kuadhibu kabisa. Yapo matokeo mengi, nikipata nafasi nitakuwa nakuja kukupa visa miongoni mwa visa vilivyotokea ima kwangu au kwa wafuatiliaji wenzako, wakaja wakanipa mrejesho Barati wafanyani, huenda vikakuchangamsha na vikakutia moyo na wewe ukaendelea kuisoma. Inawezekana wewe leo hujaisoma Barati kwa muda mrefu, huisomi Barati japo unaifahamu au umeshasikia sifa zake, kwa sababu hujaona tokeo lolote kwako. Lakini pia utakapohadisiwa maisha ya watu wengine waliwahi kuwa na maisha haya wakasoma Barati wakawa na maisha yale, basi inaweza ikakupa hamasa. Sasa inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, tutakuja katika vipindi vya mbele tukawa tunatoa visa na mikasa vya majina Barati, lakini hii itahitaji muda kidogo. Kwa hiyo huenda ikawa ni mwakani au mwishoni mwa mwaka huu tutaanza kuleta visa miongoni mwa visa na mikasa waliotumia majina Barati walipata nini au walinufaika vipi na majina hayo. Hii inaweza ikakupa hamasa na ukaendelea kufanya dua ya Barati. Inshallah, hii ni Tiba Facts Online TV. Mimi ni Ustaz Bashir. Leo tulikuwa tunaiangalia dua ya Barati kwa marefu na mapana na namna ya kuitumia ili uweze kupata kile unachokihitaji. Sijasema ni jina la ngapi hili, nimekusanya majina yote yanaweza kusomwaje, utaratibu wake upoje na namna kama hivyo tulivyoelezana. Kitabu cha Barati huwa vipo viwili, kwangu mimi nimeviandika viwili, kuna namba 1 na namba 2, na kila kimoja kina shilingi 15,000. Ukivihitaji vyote viwili unalipia 30,000, unatumiwa vitabu hivyo kwa mfumo wa PDF. Lakini pia kuna kitabu cha Abjad. Kitabu cha Abjad hicho ni cha elimu ya herufi na namba, zile herufi za abjad za alif bete mpaka ye, matumizi yake na taratibu zake. Kitabu hichi kinauzwa 20,000. Pia kuna kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, huko ni maisha ya majini na namna gani watu wanaweza wakatumia majini, lakini pia maisha yao yapoje, makabila yao, koo zao, wanakula nini, sababu za kuwaingia majini binadamu na mambo kadha wa kadha yapo humo ndani ya kitabu hichi. Kinauzwa 30,000. Pia kuna kitabu cha Mwongozo wa Tabibu ambacho hichi kina mambo mbalimbali ya miongozo ya tiba, mambo ya kuvuta mizimu na mambo mangapi, wanaotaka kufufua uganga, wanaotaka kupata misaada zile uganga wa kienyeji, lakini wanataka kupata mahudamu wa kuwasaidia kazi zao za kiganga, wanaweza wakakitumia kitabu hichi. Lakini kina vitu vingi vyenye manufaa zaidi, mivuto ya kibiashara, ya kimwili na mambo kadha wa kadha, kumvuta mtu aliyo mbali na namna tofauti tofauti. Kinauzwa 20,000 hicho kitabu. Pia kuna kitabu cha Maajabu ya Qur'an katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali, namba 1 kinauzwa 12,000, namba 2 kinauzwa 15,000. Ni vitabu vya dua hivyo. Hapo utakwenda kukutana na zile faida za sura mbalimbali, dua mbalimbali, namna gani ya kuondosha maradhi, matatizo, majini kupitia dua zile zinazopatikana katika Qur'ani. Pia kuna vile vitabu vya maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Kuna namba 1 inauzwa 7,000, namba 2 yake inauzwa 10,000 na namba 3 inauzwa 16,000. Vitabu hivi vimeeleza matatizo ya aina tatu: matatizo yanayotokana na majini, matatizo yanayotokana na uchawi na matatizo ya kibiolojia na namna yanavyotibika. Lakini pia vimeeleza miti tofauti tofauti inavyoweza kukusaidia kutibu maradhi mbalimbali kama tulivyotaja. Mwisho kuna kitabu cha tiba mbadala kwa magonjwa ya kibiolojia. Tunamaanisha yale magonjwa ya kihospitali ambao labda umeumwa tumbo, umeumwa kifua, kifua kikuu, ugonjwa wa moyo, presha, kisukari, umeumwa kansa, HIV, sijui na vitu vingine vyote viko humo na solution zake zimeelezwa. Kitabu hichi kinauzwa shilingi 10,000. Ukivihitaji vyote unalipia 170,000. Ukihitaji kimoja kimoja utalipia kulingana na bei ya kitabu husika. Kwa bahati mbaya, kwa sasa hakuna ofa. Nimepigiwa simu nyingi katikati hapa baada ya ofa ya mwisho ya Nyerere Day. Shehe, hakuna ofa, hakuna ofa. Nikasema kwa sasa hakuna ofa yoyote. Kila mmoja atanunua kitabu kulingana na bei ya kitabu anachokihitaji. Na bei ya vitabu vyote ni 170,000. Kama ulikosa ofa ya Nyerere Day, kwa sasa hakuna ofa iliyopo. Hapo ndipo tuelewane. Kwa kila mmoja atakapohitaji ofa atalipia kulingana na kitabu anachokihitaji. Inshallah, mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Tukutane siku sana wakati mwingine katika chaneli hii hii tukiendelea kufundishana na kuelezana baadhi ya mambo mbalimbali ya usio elimu za tiba. Asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.